Wanafunzi wanaomaliza masomo ya kusomea fani mbalimbali katika vyuo vya kati wameiomba serikali kuwasaidia mitaji ili kuweza kuendeleza fani wanazosomea. Ombi hilo limetolewa na wanafunzi 93 waliomaliza kusomea fani mbalimbali katika chuo cha wananchi Handeni FDC, ambapo wamesema kuwa katika taaluma wanazosomea changamoto kubwa inakuwa ni mtaji wa kuendeleza.
Mikopo hiyo ni kwa sababu ili iweze kutusaidia tupate kununua vifaa. Mfano mimi nimesomea kozi ya ufundi wa magari, natakiwa toolbox ambalo ni la vifaa vinavyohitajika katika ufundi wangu, na vifaa hivyo vinahitaji kununua kwa pesa.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu kwa kutudhamini kupata fursa hizi. Ila nilikuwa na ombi moja katika serikali ya awamu hii ya sita kwamba nimetoka kweli, nimemaliza mafunzo, nimemaliza hapa katika kusoma, ila narudi mtaani na kuwa sina hela nia vifaa vya kununulia kama mwiko, kono mbao, kwa sababu mimi ni uselema na nini uashi. Sasa nilikuwa naomba katika mikopo hii ya halmashauri na sisi pia vijana ambao tumemaliza mafunzo ya hapa FDC tupewe kipaumbele.
Kwa upande wake, mgeni rasmi kwenye mahafali hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amewahakikishia ambapo wataunda vikundi, vikundi hivyo vitakwenda kukopeshwa na halmashauri.
Kaepukaneni na utumiaji wa dawa za kulevya, ili dhamira ile ya kile ambacho mmekipata kama ujuzi mkauendeleze ujuzi wenu. Ombi lenu la halmashauri kusimamia utoaji wa mikopo ili muweze kujiendeleza, sisi halmashauri hatutakuwa kikwazo kwenu kupata mikopo kwa ajili ya kujiendeleza. Kajiungeni kwenye vikundi kama ambavyo afisa maendeleo ya jamii amewaelekeza. Mtakapofikisha ombi la mikopo, sisi hatutakuwa kikwazo kwa kuzingatia kwamba ninyi mna ujuzi ambao mmeupata, na sisi tunaamini kupitia fani ambazo mmezipata mnaweza mkafanya jambo la mfano kwenye halmashauri yetu.
Naye mkuu wa chuo cha FDC Handeni Aisha Mdimbe amesema zaidi ya shilingi milioni 41 imetolewa na serikali kwa ajili ya kuwafadhili wanafunzi hao ambao wamesomea taaluma zaidi ya moja.
Wanachuo 93 wamepatiwa mafunzo stahiki ya muda mfupi katika fani zao na leo wanahitimu. Wahitimu hao ni wa fani za muda mfupi wa miezi 6 ambao Mei 50 na K 43 ambao walifadhiliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Chanika ambaye pia ni mjumbe wa bodi wa chuo hicho amewataka wazazi kukitumia chuo cha FDC kuwapeleka wanafunzi kuweza kusoma taaluma mbalimbali.
Twende tukatende haki kwa hiki ambacho tumekipata kwenye chuo hiki. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunamuongeza morali yule ambaye aliamua kutusaidia namna hii, ili mafunzo haya yawe ya kila mwaka, kwa sababu kundi la watoto la wanafunzi 93 ni kundi kubwa sana.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.